Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man biatharihi muktafa, amma ba'd. Faqad istamarra al-akhu sailu fi su'alihi qaila, hakika ameendelea ndugu mwenye kuuliza katika swali lake hali ya kuwa ni mwenye kusema, sami'tu min ihda al-idhaa annahu la yajuzu limra'ati an tatazawaja bimukhannith. Nimesikia katika moja ya redio kwamba mambo yalivyo hakujuzu kwa mwanamke kuolewa na msenge. Fahal hadha sahihu? Je, maneno haya ni sahihi? Wa kaifa in kana zawajaha, na vipi ikiwa huyo msenge amekwisha kumuoa huyo mwanamke? Fanikahuha sahihun am fasidu, ndoa yake ni sahihi ama ni fasidi? Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba'a alhuda.
Vijifaida akatupa Jafar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhtalafa alulamau fi nikahi almukhannith, faqala Sheikh alislam Ibn Taymiyyah annahu la yajuzu lilmar'ati an tatazawaja bilmukhannath alladhi naqala shahawatahu ila duburihi, fahuwa yu'ta kama yu'ta almar'a, walmar'atu in radiyat bilmukhannath walluti kanat ala millatihi fatakunu mithlahu wa ablagh. Wamekhtalifiana wanawazuoni katika ndoa ya msenge. Amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba mambo yalivyo haijuzu kwa mwanamke kuolewa na msenge, msenge ambaye ameyagulisha matamanio yake kwenye duburi yake. Mwanamume matamanio yake yako mbele, huyu msenge ameyahamisha matamanio yake kuyapeleka kwenye tupu yake ya nyuma, kwamba yakija anaingiliwa kama anavyoingiliwa mwanamke. Na mwanamke akimridhia msenge na akimridhia basha, anakuwa yuko mila ya msenge na basha, na anakuwa ni mfano wa msenge na basha, na atakuwa ni mwenye kupendelea zaidi kufanyiwa ubasha. Basha ni nani? Msenge ni nani? Msenge ni yule ambaye anayeingiliwa kinyume na maumbile. Basha ni yule ambaye anayeingilia kinyume na maumbile. Sasa huyu mwanamke akimridhia mume basha, atakubali asitoke kwa basha huyo ili siku zingine aendewe kinyume na maumbile. Sasa huyu mwanamke atakuwa ni mbaya zaidi kuliko msenge, kwa sababu msenge huwa akawa anaingiliwa nyuma tu, huyu mwanamke atakuwa anaingiliwa mara mbili, mbele na nyuma. Waruia anna amira almu'minina Umar bin al-Khattab kana yahummuhu amru al-luti wal-mukhannath hatta kana yabhathu anhum wa yunfihim, kama nafa Nadhr bin al-Hajjaj min al-Madina ila al-Basra lamma sami'a tashabbuha an-nisa'i bihi wa tashabbuhahu bihinna. Wa kana Nadhr bin al-Hajjaj awwalu man qad umira bi akhdhi sha'rihi liyuzila jamalahu alladhi yuftinu an-nisaa wa yuftinu bihi ar-rijala. Wa ma'a annahu lam yasdur minhu dhanba, lakin kana min an-nisa'i man ya'shiq bihi wa kana min ar-rijali man ya'shiq lahu. Imepokewa kutoka kwa Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab, ilikuwa linamshughulisha yeye jambo la ubasha na jambo la usenge, mpaka akawa anawatafuta wao, anauliza hasa ni nani msenge, ni nani basha, ni nani msenge, ni nani basha, na anawafukuza wao Kama alivyomfukuza Nadhir ibn al-Hajjaj kumtoa katika mji wa Madina kumpeleka Busra. Zamani aliposikia Amiri al-Mu'minina Umar bin al-Khattab kujifananiza wanawake kujifananiza na Nadhiri, na aliposikia tena kujifananiza huyu Nadhiri kujifananiza na wanawake. Na alikuwa Nadhir bin al-Hajjaj ndiye wa mwanzo ambaye aliyeamrishwa kuzinyoa nywele ili kuuondosha uzuri wake. Alikuwa na nywele mzuri sana, ilikuwa zile nywele zake akizibana ule uzuri ndipo unapodhihiri. Sayyidina Omar akamwambia, kuanzia leo utanyoa kipara na mnyo wako utakuwa ni kipara, ili kuuondosha uzuri uliokuwa nao, uzuri ambao ulikuwa unawafitinisha wanawake na ulikuwa unawafitinisha wanaume. Pamoja kuwa yeye Nadhir bin al-Hajjaj hakutokezea katika hiyo dhambi ya usenge, lakini zile dalili za kike kike na ishara za kike kike katika kutembea na kuongea na kujitengeneza kama mwanamke wakati yeye ni wa kiume, hijapokuwa hakudhihiri katika ile dhambi kwamba aliifanya, lakini walipatikana katika wanawake wanaotaka kufanya mapenzi na Nadhiri, na walipatikana katika wanaume wanaotaka kufanya mapenzi na Nadhiri. Fatashabbaha amruhu bimraati qawada bijami'i rijali wan-nisa'i wa yulhaqu al-jirana ad-dararu biha. Likafananizwa jambo la Nadhiri kwa mwanamke kuwadi kwa kukusanya wanaume na wanawake. Jambo la Nadhiri na mwanamke kuwadi limefananizwa vipi? Nadhiri alikuwa anapendwa na wanaume na wanawake ili waweze kufanya naye mapenzi, na mwanamke kuwadi anapendwa na wanaume na wanawake. Wanaume wanampenda ili akawatongozee wanawake, na wanawake pia wanampenda mwanamke kuwadi ili akawatongozee wanaume aliokuwa nao. Na yanawapata majirani madhara kwa mwanamke kuwadi. Jirani yako akiwa ni mwanamke kuwadi, atamkuwadia mumeo na atamkuwadia mkeo. Sasa basi, ni wajibu kwa kila kiongozi wa mtaa akibaini katika mtaa wake kuna kuwadi, kuna msenge na basha, ni kumfukuza ili kuondosha madhara kwa anaowatawala. Idhan tanabbahu anil mukhannithina wal qawadati fa innahuma akhbathu min 70 shaytana. Na wakati huo tahadharini kuwaepuka wasenge na makuadi, kwani hakika wao ni wabaya zaidi kuliko mashetani 70. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Haya, hatari. Hatari. Tumwite
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bilislam, wassalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi al-a'lam, amma ba'd. Istamarra al-akhu as-sa'ilu fi su'alihi qaila: min al-ma'lumi anna az-zani yanqasimu ila qismayn, muhsanun wa ghairi muhsan, fahal fi al-liwati muhsanun wa ghairu muhsan? Ameendelea yule ndugu mwenye kuuliza katika swali lake hali ya kuwa ni mwenye kusema, ni katika yenye kujulikana kwamba mzinifu anagawanyika katika mafungu mawili, muhsan na asiyekuwa muhsan. Je, pana katika ubasha muhsan na asiyekuwa muhsan? Wama huwa haddu lilhaulai alladhina ya'maluna amala qaumi Lut, na ni ipi hadi ya wale ambao wanatenda matendo ya qaumi Lut? Afidina yufidukumullah, tupeni faida atawapeni faida Mwenyezi Mungu. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Tumwite Muhammad
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Aljawab: La ibrata fi liwati ihsanun min alfa'ili wa min almaf'uli. Waqad ikhtalafa alulamau fi liwati, famin alulamai man yaqulu hadduhu kahaddi zina wa qila duna dhalika, wasahihu alladhi ittafaqa alayhi sahaba annahu yuqtal biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, man wajadtumuhu ya'malu bi'amali qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bih. Jawabu ni kwamba hapana mazingatio yoyote katika kulawiti umuswani kwa mfanyaji na kwa mfanywaji, na hakika wamekhtalifiana wanawachuoni katika kulawiti. Pana katika wanawachuoni aliyesema hadi yake ni kama hadi ya zinaa, na pamesemwa hadi ya kulawiti ni kinyume cha hadi ya zinaa. Na kauli iliyo sahihi ni ile ambayo imewafikiana na maswahaba, nayo ni kuuliwa yule mwenye kufanya liwati, kwa kusema kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye mmempata katika tendo la kaumi Lut, basi muweni mfanyaji na mfanywaji. Falam yakhtalifi sahaba fi katlihi wakhtalafu fi kaifiyati katlihi, faqala ba'dhuhum yulqa alayhi jidarun hatta yamuta tahta alhadmi, wa qila yubasu fi antani mawdhi'in hatta yamuta, wa an ba'dihim annahu yurfa'u ala a'la jidarun fil kirba wa yurma minhu wa tutba'u bil hijarati kama fa'ala Allahu biqaumi Lut. Na hawakuitalifiana maswahaba katika kumuua mwenye kufanya liwati, na lakini wamekhtalifiana katika namna ya kumuua. Wamesema baadhi yao kwamba mwenye kufanya liwati utaangushwa juu yake ukuta mpaka atakufa chini ya ukuta ulioangushwa. Na pamesemwa kwamba mwenye kufanya liwati atafungwa katika sehemu yenye kunuka vibaya mpaka afe katika sehemu hiyo. Na kutoka katika baadhi ya maswahaba kwamba mwenye kufanya liwati atanyanyuliwa sehemu iliyo juu katika ukuta katika gunia, na atatupwa katika gunia hilo, na atafuatishwa kwa mawe kama alivyofanya Mwenyezi Mungu kwa watu wa Luti. Wa hadha idha thabata bishahadati arba au ikrari, amma idha kana bilistifadati wa tawaturi fahuwa yunfa au yuhbas, kama fala an-nabii sallallahu alayhi wasallam bimukhannith alladhi utiya ilayhi wa kad khadaba yadayhi bilhinnai. Na hukumu hii itathibiti wakati ambapo watapatikana mashahidi wanne ama kukiri mwenyewe, na ima itakapokuwa ni kwa kuenea ama kwa kujua tu, basi yeye ataondoshwa ama atafungwa, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa msenge mmoja aliyeletwa na hali ya kuwa amepaka katika mikono yake hina. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Tumsindikizeni. Haya, hapo tutakwenda moja kwa moja mpaka Mtwara kule, tunakutana na Al-Ustadh Uwais Adnan almaarufu Ustadh Qarni.